Bwana Yesu asifiwe. Habari ya kambi linaloanza na kuishi. Pana hilo la mwisho mlikubali? Likishaanza linafanya nini? Sasa nikuombe tu kwamba usije ukakosa. Ukikosa kipindi kimoja utapata hasara. Alafu hiyo hasara haitalipwa milele. Kwa hiyo ni kuombe tu upangilie ratiba zako vizuri kwa ajili ya mkutano makini wa makambi. Mbona msemi amina? Au hamkupanga kuja kesho? Mbona wanaoitikia ni wachache? Jamani, mmepanga kuja kesho au inakuwaje? Hebu nione mikono ya wanakwaya. Kesho mnakuja au hamji? Mtaimba au hamtaimba? Pasa sijajua mmepangaje. Naomba ivunjwe ratiba ya kwamba kwaya fulani ni siku fulani. Hiyo itafanya wanakwaya wasubiri siku yao. Lakini wakipangiwa ratiba kulingana na vipindi wote wataimba. Sinajua tayari, yani hata kabla sijaja nimeshajua mmepangiana ratiba ya siku. Na kila ninakoenda kwenye kambi, hiyo ni moja ya sumu ya wanakwaya. Watategea wahakikishe siku yao. Hiyo utawakuta. Hao wengine watangoja siku yao. Siku zote kwaya zinatakiwa ziimbe. Hata hivyo mna kwaya ngapi? Pasa una kwaya ngapi?
Kwaya nne.
Kwaya nne ni chache mno kwenye hili kambi. Yaani kila siku kila mmoja ataimba.
Sasa wewe nne, pastor. Tuna hapa mtaani tuna tano na sita na kwaya geni wanaokuja saba. Yaani kila siku tuna kwaya saba.
Na tuna vipindi vingapi? Yaani unajua ndio kambi linaanza hivyo. Na tuna vipindi vingapi kwa siku? Yaani unajua ndio kambi linaanza hivyo. Na najua saa hizi hutanielewa, lakini tukifika Ijumaa utanielewa. Kama kambi linahusiana na kila mmoja, kila mmoja anapaswa awepo na kila mmoja anapaswa ahudumu. Au tukubaliane. Kama kipindi changu ni saa 2 na cha Pastor Temba ni saa 5, alale aje saa 5.
Na vipindi 9, pastor.
Yaani si ndio haki? Ili kila mmoja aje kwa nini?
Wakati wake
Kwa wakati wake, kwa jambo lake.
hata mkuta nani?
Ataingia malaika na atahubiri malaika. Nitaomba mchungaji atalifanya na wazee wa kanisa ili kambi liwe mbaraka kwa kila mmoja. Na itakuwa haki washiriki nao wawepo. Haleluya. Ili kila mmoja afaidi kambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini la pili, nitaomba tutunze muda. Halo, tutunze nini? Kama kipindi kimeambiwa saa 2 iwe saa ngapi? Saa 2. Na bahati nzuri nilikuwa namwambia pastor hapa kwamba yule aliyetupeleka tu pale tunakolala alitupeleka njia ndefu. Baada tu ya pastor kunileta hapa nikamwambia kesho wala sitamsubiri, atanikuta kanisani. Tunza muda. Kwa sababu gani? Sentensi ya mwisho itakayotumika mbinguni ni hii: umechelewa, umechelewa, umechelewa mno. Kwa lugha hiyo, wachelewaji hawataenda mbinguni. Kwa hiyo wahi, tunza muda. Haleluya. Haleluya. Ninazungumza pasta, mwaka jana nilikuwa kambi la Kiomboi kule Singida. Baada ya makambi kuwa matamu, Tuliendesha kambi mpaka saa 4 usiku. Tulikuwa tunamaliza kawaida saa 11:30, tunapumzika robo saa, alafu tunaendelea mpaka saa 3:30, saa 4. Na nilikuwa na kwaya hivi, ilikuwa ya Makorora au ilikuwa ya Mabawa? Kwa sababu ni moja ya sikukuu tu ambayo ndio iliyo kubwa kwa Waadventista wa nini? Wa Sabato. Sasa kasikukuu kamoja tu katushinde pastor. Kamoja. Kwa hiyo Bwana na awabariki.
Amina.
Haleluya. Somo ambalo tutashirikiana pamoja nanyi, na najua muda hautatosha kwa wiki hii. Wale ambao tumekutana nao kwenye kambi za vijana watafaidi, maana watalirudia somo japo limekaziwa kwa undani zaidi. Fumbo la chaguo tatu. Kwa lugha rahisi, mwanadamu aliyeanguka dhambini anaokolewaje? Sasa unapoimba nitakwenda na halafu unasema kwa kujihusisha, hiyo bado ni promotion, lakini uhalisia wake ukoje? Unaenda wapi? Itakuwa hasara kiasi gani kwenda kumwambia mwingine habari ya ufalme wa mbinguni alafu wewe mwenyewe usiwepo? Utakuwa sawa na mpiga debe anayepiga debe pale stendi, alafu gari ikija yeye hafanyi nini? Haendi. Alafu wale wapiga debe huwa wana lugha, anasema gari linalokuja lina nafasi mpaka za kulala, wakati hayupo kwenye hilo gari. Na unashangaa likija limefanya nini? Pastor Temba ni shahidi. Kama tu leo nisingefanyiwa booking kutoka Moshi, ingekuwa vigumu mimi kuja kwa wakati. Hata nilipompigia pastor akasema nimeshapakia, alafu akazungumza sentensi baada ya hiyo, lakini pastor gari limejaa. Lakini pale stendi nilipo wananiambia pastor, wewe utaenda tu. Pastor ananiambia limejaa. Nilimsikia akimwambia conductor, ile nafasi ya Same umeiacha? Ndio akasema ndio. Ndio nikajua sasa nitasafiri. Lakini hapa mpiga debe asema pastor utaenda tu, wakati aliye ndani ya gari anasema limefanya nini? Na kwa kweli lilijaa, walikuwa wanakaa mpaka mlangoni wanalundikwa tu hapo. Kwa hiyo unaweza ukasema utakwenda, alafu swala la kujihusisha sio swala la promotion. Utanielewa tunapoendelea katikati. Naomba unisikilize hivi. Tumekuwa na mtindo wa mioto na promotion, na wengi wametembea na promotion. Nataka kukutangazia hivi, wanaotembea na promotion hawatapata uzima wa milele. Swala la kwenda mbinguni sio swala la promotion, sio swala la moto unaotungwa, ni swala la uhalisia. Mungu alisema tuishije ili tufike mbinguni. Haleluya. Kwa sababu sentensi yake ya mwisho alipokuwa anapaa, na ukisoma sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kile cha Roho Nabii asema alipokuwa hatua chache kukaa kwenye kiti cha enzi, ndipo akawaambia wanafunzi wake enendeni. Kwa hiyo hilo ni agizo, sio promotion. Haipaswi kufanywa kwa mwaka mmoja alafu na kusema kwamba sasa imetosha. Maana ni kwamba ambaye hatajihusisha katika swala la kwenda na kuongoa roho, namba moja, hatapata uzima wa milele. Kwa sababu mwenye kazi, sentensi ya mwisho akitoka alisema enendeni. Haleluya. Haleluya. Sasa ni namna gani ninakwenda? Sasa bado Biblia na Roho ya Nabii inatuambia wanafunzi wa Yesu hawakuweza kwenda kutengeneza wanafunzi kabla wao wenyewe hawajahakikisha kwamba ni wanafunzi. Mara nyingi nimesema hivi na ninaomba nirudie ninapoanza kwenye kambi hili la hapa Mabawa, na wale walio walimu watanielewa zaidi, lakini na wewe huenda mwalimu wa shule ya Sabato. Sentensi iko hivi: mwalimu atakoma kuwa mwalimu atakapokoma kuwa mwanafunzi, na mshiriki atakoma kuwa mshiriki atakapokoma kuwa mfuasi wa Yesu. Kwa sababu wanaoenda mbinguni sio washiriki, ni wafuasi.
Hajatuagiza kutengeneza washiriki, ametuagiza kutengeneza wafuasi. Mbona msemi amen? Mungu hana usongo na washiriki, ana usongo na wafuasi. Hatishiwi na idadi. Halo? Hata hivyo alishaulizwa na kijana mmoja, akamuuliza watakaookolewa ni wengi au ni wachache? Sentensi yake haikuanza na kusema kwamba ni wengi au ni wachache. Sentensi yake ya kwanza aliyokuwa na mjibu huyu kijana ilikuwa hivi: jitahidi, maana wengi watataka wasiweze. Halo? Halo? Sasa tunapozungumza habari ya fumbo la uchaguzi, naanza na sentensi hii. Kazi ya mwisho ya matengenezo ya kutengeneza Ukristo wa kweli inasonga mbele kwa kasi kufikia kilele chake. Dalili na ishara za kurudi kwa Yesu mara ya pili zinasogea kwa karibu kuliko nyakati zingine zote. Zahama ya mwisho, kile kizaazaa cha mwisho kinakaribia sana. Sasa kama ni hivyo, Mungu anaandaa watu kwa ulimwengu wote ambao watakuwa na imani ya Yesu na kutunza amri za Mungu na kupumzika sabato ya siku ya saba. Sasa naomba usikilize hivi. Kwenda sio shida, kwa sababu mwenye kazi alisema nini? Mavuno ni nini? Kesi ni nini? Watendakazi ndio nini? Alafu akasema tumuombe Bwana wa mavuno atume wavunaji. Sasa nataka kukuambia hivi, dalili na ishara za kurudi kwa Yesu mara ya pili, moja ya dalili ni kwamba ulimwengu umeiva, unahitaji kujua ninaokolewaje. Hata sasa hivi tu ukarusha kitu fulani tu kwenye mtandao hapo, utashangaa majibu yatakayotokea mara moja kwa mamia na kwa maelfu, watu wakitaka kujua ukweli. Ulimwengu tulikofikia sasa sio ule wa jana na juzi. Wengi wanahitaji, kwa lugha rahisi, wamedanganywa vya kutosha, wanataka ukweli. Hii hali tulionayo sasa ndiyo hali iliyokuwepo kabla ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Watu walikuwa wamechoka na dini ya kawaida tu ya Wayahudi, mtindo wa kwenda tu kwenye masinagogi kwa mtindo, kwenda tu kwenye sikukuu zile tatu za vibanda na nini. Walikuwa wamechoka, walikuwa wamechoka hata maneno ya waandishi na Mafarisayo, walikuwa wamechoka hata maneno ya makuhani, walikuwa wanahitaji hivi ukweli halisi ni upi? Na hiyo ndio hali tulio nayo leo. Hata nyinyi washiriki, huenda hata juma hili akina Pastor Temba watakapoendelea mambo kadhaa tutakapokuwa tunazungumza, wengine mtaanza kusema lakini wachungaji mnatuchanganya. Ndiyo, tutawachanganya mpaka parapanda ili, na hatuna namna yoyote ya kutowachanganya, kwa sababu ni unabii unaotimia. Na sasa wewe hutaki kusoma na kujua Biblia inasemaje. Na mama wacha anasema kwenye Pambano Kuu, watasimama tu wanaosema imeandikwa. Halo? Halo? Kwa hiyo Mungu anahitaji watu ambao wataakisi tabia yake kamili kwa ulimwengu. Kesi haipo kwenye dini. Malumbano halisi hayapo kwenye dini, kwamba dini ipi ni ya kweli. Huo ni mchezo wa Ibilisi kuwachelewesha watu ili wapotee, wakifikiria kwamba wametembea katika njia sahihi. Shida haiko kwenye dini, kwa sababu hata hivyo wanaoenda mbinguni sio wenye dini. Wanaoenda mbinguni ni walioakisi tabia ya Mungu kamili. Najua mpaka hapo bado unaanza kusema ameanza kutuchanganya. Tulia.
Ni Jumapili, bado Jumatatu. Lakini sikia, ufunuo huu wa tabia ya Mungu kupitia sasa kwa Yesu utakuwa ndio ujumbe na uzoefu wa kizazi cha mwisho cha watakatifu wanaoishi. Hatua ya mwisho itakayopima ni kupima walio na tabia ya Mungu halisi, na kwa kweli hiyo ndiyo haja ya dunia leo. Sasa kuna misamiati ambayo tunapaswa kuifahamu. Kwanza, tunapoanza hili kambi, uelewe kabisa kwamba kuna uchaguzi binafsi na kuna uchaguzi wa kuwakilishwa. Yaani ninapotamka hilo sasa, ninataka kukuuliza swali. Uliingia kanisani kwa sababu ya baba na mama au uliingia kwa sababu ulichagua? Na ulichagua nini? Ni lazima ufikie mahali hapa uelewe kabisa kwamba hivi kweli haya mambo yakoje hasa. Lakini wewe na mimi ni mashahidi kwamba tulizaliwa bila idhini yetu binafsi, bila uchaguzi wetu binafsi. Labda mniambie kwenye hili kambi kwamba kuna aliyepeleka barua kwa baba yake na mama kwamba baba, sasa naomba mnizae. Yupo? Tumpongeze. Yeye alishangaa alipozaliwa hata hajui. Huwa wakati mwingine nawaambia hata watu wanaojidai eti wanakula sherehe wanaoita ya kuzaliwa, hiyo mwachie ale baba na mama, maana wewe hukujua, hukuelewa. Waliokueleza kwamba hii ndio tarehe uliozaliwa ni nani? Ni baba na mama. Hiyo ni sherehe yao ya mtoto wao, sio ya kwako. Wewe subiri yako ya kuoa, ya kuolewa, subiri ya kwako kama umesoma shule una graduation, hiyo ndio ya kwako, hiyo ndio sherehe zako. Lakini ya kuzaliwa mwachie baba na mama, ashukuru kwamba Mungu aliwapa watoto. Haleluya. Maana hujapeleka application kwamba hasa jamani nizaeni sasa. Sasa lakini sikiliza, kwa kadri akili zetu zinavyokomaa sasa, unaanza kukua, tunagundua kuwa uchaguzi au chaguzi za hapo mwanzo za wanadamu zimeunda msingi na mfumo ambao juu yake sasa na ndani yake ndipo uchaguzi binafsi unafanywa. Ndio ulizaliwa bila kujua, ulizaliwa bila kuomba, lakini kwa kadri unavyokuwa sasa unafika mahali unafanya uchaguzi binafsi. Kwa nini yule kiongozi wa shule ya Sabato na karani akisoma walioshuhudia juma hili kila wakati kwa sasa wanapungua badala ya kuongezeka? Umekaa chini ukatathmini kwamba kwa nini sasa kwa kadri kizazi kinavyoongezeka hata hivyo watoaji wa zaka na sadaka wanapungua. Na ukitazama sana wanabaki wale waliobaki na hiyo dini kwa muda mrefu, kwa mafundisho fulani waliokuwa nayo kwa kipindi fulani. Hayo mafundisho ni kama yamebaki kwa watu fulani. Kuna kizazi hapa katikati hapa kama kimepwaya. Kwa nini kanisa linapwaya? Ina maana kuna wazazi hawana vinasaba vya uzima wa milele. Uzoefu na Mungu wa kweli haupo. Na kama haupo, hawa hawawezi kuchagua. Halo? Hawawezi kufanya nini? Maana wanapata wapi uchaguzi? Maana huenda huyu mzee wakiitwa kwenye ukoo anachelewa. Si ajabu hata huko kwenye ukoo wao walishamfuta kwamba huyu hata tukifiwa haji, tukiwa na harusi haji, kama amekuja anatoa sababu kila siku. Hata ukoo wenyewe wanashasema aje asifanye nini? Sasa huyo sasa ndiye mzee wa kanisa, ndiye mchungaji, ndiye shemasi.
Yaani hata ukoo wake umeshafanya nini? Umeshafuta. Eti tu kwa sababu amekuja amepiga suti yake akasema uchaguzi wa mwaka huu mzee wa kanisa. Siku mbili tatu ameenda chuoni mchungaji. Alafu akija anasema sasa mchungaji wetu mbona kila tunachosema haelewi? Ataelewaje wakati babu wa babu wa babu hakuelewa mizimu? Ni muujiza gani unaotendeka ili sasa waelewe? Na kuomba usije ukakosa juma hili. Nitakwambia kwa nini kanisa linapwaya na kwa nini ubinadamu unapwaya na kwa nini tunasema injili ni ngumu. Kwa kawaida injili sio ngumu, sisi ndio wagumu. Kwa kawaida hakuna maeneo mapya, sisi kule ndio wapya. Watu wa watu wanaishi hapo miaka, wamejenga nyumba zao, leo unawaita wapya wakati wewe ndio hujafika hapo. Kwa nini unachukua historia ya mkoloni aliyesema amekuwa wa kwanza kuona mlima Kilimanjaro wakati Wachaga watu wana mlima wao hapo siku zote? Mbona unachukua historia potofu? Na kualika usikose kwenye kambi. Si usimame Pastor Temba atuombe.